العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, tunaendelea na darsa yetu inshallah ya muqaddama. Ni tukazungumza kwa mukhtasar sana juhudi ya maibadhi, hali ya kuwa huyu kijana na wengineo wanawaponda na wanakuwa na chuki nao na wanazulia mambo mengi tu, lakini hili jambo si la ajabu sana na kustaajabu. Kitu chochote kenye kuleta manfaa, karibu Sheikh Abdullah, kitu chochote kwenye kuleta manfaa si rahisi kupata usalama. Hata mti huu, jaribu upande mti yenye miba kama watu wataigusa, lakini jaribu upande mti yenye matunda, utazame mpaka watoto wadogo wataipora, na itapata shida sana ile mti, kwa sababu inazaa matunda mazuri. Na tunataka sababu hasa ilikuwaje watu maulama Waislamu wengine wacha Mungu na nini, kwa nini wanaidona hii madhhab kama tunavyoona na tunavyosikia, na wakazulia mambo siku nyingine hawanayo kabisa kabisa? Ni kwa sababu gani? Hadithi refu sana hiyo. Nikija nikifungua mlango huu nitaingia kwenye mambo ya siasa. Siasa haya na mambo ya sasa ndiyo kabisa mimi sipendi kuingia. Halafu ukifuatiliza hili suala la ruya ambayo hii ruyatullah, kuonekana kwa Mwenyezi Mungu kwa jicho au kwa macho, hili suala limetiliwa nguvu na watu wengi sana, lakini watu hao walitilia nguvu, ukiwafuatilia, wallahi nikikupa zile point walizopita, zile point walizopita na mambo wanayasema, utakamata kichwa. Na we hata ikiwa una ilmu ndogo sana, haingii akilini, huwezi kukubali kabisa kabisa. Lakini mimi kuzitaja siwezi kuzitaja kwa sababu nikizitaja zile hoja zao zile hasa na mambo waliozungumzia na mambo wanayoona na wanayosema, itakuwa haitaleta faida isipokuwa italeta chuki tu, na siku nyingine mtu hawezi akaamini. Yeye mtu anamtegemea mtu halafu kuja huyo anayemtegemea kasema neno hili, Sheikh, huwezi kukubali. Lakini sisi tutafanya kidogo mahala panapotegemea kwa njia isiyoleta maanake madhara, isiyolete madhara. Tutakwenda mahala ambapo mazungumzo ya kufahamishana na kueleweshana yasituletee madhara au kuchunika. Nafahamika vizuri. Sasa leo katika mukaddama yetu tusome kidogo maelekezo na masikitiko ya alim mkubwa mwingine kabisa, huyu Abu Muslim. Huyu Abu Muslim Al-Bahlani Ar-Rawahi katueleza mambo makubwa katika diwani yake. Ana diwani kubwa tu, na huyu shair shuara enzi yake huyu, Allahu akbar, katika wakati mmoja na Sheikh Salmi, lakini yeye kutokana na shida huku Oman kasafiri kuja huku Afrika, kaishi Unguja miaka 7 na Pemba kaishi miaka 7. Na huyu alim alama enzi yake katika wasomi wakuu duniani, na aya mashairi yake aya maanake maulama ukiona mashairi yake aliyoipanga wanasema kwamba sifiki zaidi, nisimame hapa hapa kutokana na sifa ya huyu bwana. Maanake wakati mwingine mtu nasema sifa ikizidi tena ni kama sukari, ni tamu, lakini kiwango kipita itakuwa haina raha. Sisi tushiriki na mambo kidogo tu ya kumsifu huyu bwana. Huyu anatuambia nini? Huyu alim katika maulama wakubwa wa Kibadhi asema hivi: laita bani lislam qarrat sufufuhum fama zaza'atha lilghururi iz'azi'u. Allahu akbar. Asema katika nasaha yake na maelekezo yake na kusikitika kwake, ana huzuni kubwa, ana kalak katika moyo wake maskini, akiyaona ikhtilafu kati ya Waislamu na akiona mtu anazungumzia jambo ambalo kinyume na manhaj ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaumia, na wengi wanaumia. Asema laita bani alislam, ya Allah ya Allah, laiti kama hawa Waislamu, asema bani alislam ni watoto wa Kiislamu, maana kama ile Uislamu ndio baba yao mzazi, kaipita njia namna hii. Sema qarrat sufufuhum, safu zao na umoja wao na kitu chao ikawa kitu kimoja. Fama zaza'atha lilghurur zaazi'u, na ikawa hakutingishwa na mtingishiko ambayo ya hatari. Lugha aliyotumia nzito sana, sijui hata nifasiri nini kwa Kiswahili, lakini alhasil inatoka tamko hili katika moyo ambaye iliyokuwa ina mapenzi na umoja wao, kitu kimoja. Anaendelea kusema walaitahum sasu binuri Muhammadin mamalikuhum idbaghata alqawaqi'. Lait ingekuwa hawa wakaendelea kujimurika na nuru ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakapita ndani ya nuru ya Nabi Muhammad, ndani ya maelekezo ya Nabi Muhammad, awamir ya Nabi Muhammad, mamalikuhum, viongozi wao, hawa viongozi waliopewa madaraka, asema wakapita wakaogelea katika njia, katika maelekezo, katika amri, makatazo ya Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asema idh baghatatha alqawaqi'u, wakati ule ambayo mtingishiko mkubwa, zilzala kubwa, wakati inavyotokea. Lakini viongozi hawa wakati wa shida na khasama na taabu, wote hawa wakaacha, wakakimbilia pahala panapo nuru ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaacha kiza, wakaacha matatizo, wakaacha, wakakimbilia wote kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laiti ingekuwa hivyo, Allahu akbar, wanafanikiwa. Anaendelea asema walaitahum lam yanharu bisilahihim nuhurahum idh jasha fiha attaqati'. Ingekuwa wao hawakujichinja wenyewe kwa wenyewe kwa kutumia silaha zao, wakajichinja wao wenyewe kwa wenyewe. Ingekuwa wao hawakufanya hivyo, maanake waliuana wenyewe kwa wenyewe. Laiti ingekuwa hawakufanya hivyo, silaha zao hawakuchinjana wakauana wenyewe kwa wenyewe, iljasha fiha ataqatu. Wakati hili lilipokuwa tena yakaenea mawasiliano kati yao na wao, hawakujuana, kila moja inakuwa na kwenda na njia zake, na kila moja ana vyake, na kila moja na hasama na mwenzake, na kila yalitokea. Laiti kama ingekuwa hivyo, Allahu akbar. Asema kupita njia namna hivyo walivyofanya, laqad makkana al-a'daa minna inkhida'una waqad laha alu fi al-mahamati lami'u. Haya mambo waliyofanya tayari wameshampa maadui nguvu mno. Ile khadaa, ile kukhadiana wenyewe kwa wenyewe, kila mmoja anamkhadaa mwenzake na kila mmoja anamfanyia hila mwenzake na kusukutana, tayari hiyo matatizo kama haya tayari ushampa nguvu adui. Kama huyu kijana mazungumzo aliyozungumza yeye, anajifikiria katika mawazo yake, anajifikiria kwamba anafanya jambo la maana, kumbe tayari yeye pale yeye mwenyewe kajiuza.
Yeye mwenyewe kajiangusha, yeye mwenyewe kajidhalilisha, lakini hajui. Sasa na kwa ujumla mambo yaliyofanyika ile, kila mmoja anamhadaa mwenzake, na kila mmoja anamdhalilisha mwenzake, na kila mmoja ana chuki na mwenzake, tayari unampa adui, unampa nguvu. Laqad makkana al-a'daa minna khida'una, ile khadaa yetu kukhadaiana sisi wenyewe kwa wenyewe tayari umeshampa. Hiyo kwa ujumla katika Uislamu, na katika ukoo ni hal kadhalik, katika jumuiya ni hal kadhalik, misikitini ni hal kadhalik. Kila kitu mkisukutana wenyewe kwa wenyewe, mkigombana wenyewe kwa wenyewe, tayari ushampa nguvu adui, tayari ushampa nguvu adui. Waqad laha alu fi almahamati lami'u, tayari kabisa yamesha. Na kwa maanake mambo matatizo makubwa sana itakuwa itapatikana. Wasawarat ba'd fawqi ba'd وحملت لزيد على عمرو وما ثم رادع. Tayari imeshajenga jengo kubwa sana baadhi yao juu ya baadhi, na tayari wamejitusha mzigo li Zaidin ala Amr, Zaidi juu ya Amr, maanake huyu juu ya huyu, huyu tayari mshampa mzigo mkubwa sana juu ya kujitisha kwa huyu, na hakuna mtu yeyote atakayetetea, hakuna mtu akurudisha. Ukishajenga majengo ya fitna na ushachukua mizigo mizito ya kumtwisha huyu juu ya huyu, basi tayari ameshakuwa mazingira mabaya sana hayo, basi hakuna pa kurudisha. Maana kila mmoja atachangia, kila mmoja atachangia ubaya tu, na fitna itazidi. Watamziqu hadha ad-din kullun limadhhabin lahu shi'un fima adda'ahu tashay'u. Watamziqi hadha ad-din, kuichana chana hiyo dini na kuiharibu hiyo dini, kullun limadhhabin, kila mmoja na madhhabi yake, na kila mmoja lahu shi'un, wana vikundi, fi madda'ahu tashay'u, kila mmoja anajidai kwamba yeye ndio katika huyu anahasimiana na huyu. Vikundi vya madhhabi katika Uislamu haikuwepo haya, yametengenezwa, yameundwa na maadui wa Uislamu. Wao Uislamu wamelala. Wama ad-dinu illa wahidun walladhina ra'a dhalalati atba'i al-hawa tataqara'u. Na haikuwa dini isipokuwa dini ni moja tu, Bas walladhi nara, haya tunayoona haya, dhalalati atba'i alhawa tataqara'u, upotovu wa kufuata matamanio ndiyo yanakuwa yanajitokeza na mgongano mkubwa sana. Anasikitika alimu wa kiibadhi, hiyo ndiyo kazi yao na hiyo ndiyo wanapenda umoja. Anasema wama taraka almukhtar alfa diyanatin wala jaa fi alquran hadha at-tanazu. Asema wama taraka almukhtar alfa diyanatin, hakuacha Mtume sallallahu alayhi wasallam dini inaifikia 1000. Anatengeneza maana yake beiti yake, wama taraka almukhtar alfa diyanatin, hakuacha Mtume sallallahu alayhi wasallam dini 1000. Wala jaa fi alquran hadha at-tanazu, wala haikuja Qurani ugomvi huu tulionayo leo, dhehebu mbalimbali, na kila dhehebu anamponda mwenzake na kila moja hivi. Wama taraka al-mukhtar alfa diyanatin, hakuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam dini nyingi, dhehebu nyingi inaifikia hata 1000, hakuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala jaa fi al-Quran hadha at-tanazu, wala ikuja katika Quran ugomvi huu. Sasa huyu kijana anapata wapi huu ugomvi huu? Na mashekhi wa kiibadhi anaoponda wao, ndio kazi yao, ndio msemo wao, na ndio ukitazama uadilifu katika madhhabi ni kubwa sana, na maulamaa wao wazito. Asema faya laita ahla ad-din lam yatafarraqu walaita nidhamu ad-din lilkulli jami', laiti kama watu wa dini hawakukhtalifia, lam yatafarraqu, hawakufarqiana, walaita nidhamu ad-din lilkulli jami', laiti kama walifuata nidhamu ya dini wote wakakusanya wakawa kitu kimoja, ndio kwa vipi? Maana yote shekhe anikusudia tufuate Qur'an na tumfuate Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nabii Muhammad hakuja na madhahib, na katika Qur'ani hakuna mambo ya ugomvi wala. Faya laita ahli ad-din lam yatafarraqu wa laita nidhamu ad-din lilkulli jami' law iltazamu min izzati ad-din shattaha lama ittada'at minha الرعان الفوارع. Laiti kama wakajilazimisha fi izzati dini shattaha, katika utukufu wa dini wakaifuata zile shuruti zilizomo ndani ya dini, lama ittada'at minha الرعان والفوارع, yasende yatokea haya mambo ya chuki na mashakili na khitilafu na kugombana, isende tokea haya, isende tokea. Wama dhabaha alislama illa suyufuna waqad ja'alat fi nafsiha tataqara'u, hakuna kitu kilichochinja Uislamu isipokuwa panga zetu sisi wenyewe, silaha zetu wenyewe.
Haikutokea nje, hakuweza kutokea nje akachinja Uislamu, isipokuwa panga zetu ndiyo zilikwenda. Waqad ja'alat fi nafsiha tataqara'u, ikhtilaf bwana na nini katika ile baada ya wama sad'atu al-islam min sayfi khasmihi bi'azama mimma baina ahlihi waqi'u. Asema hakuna uvunjaji wa Uislamu na kuathirika Uislamu min sayfi khasmihi, kutokana na panga ya maadui. Haikuathirika Uislamu na panga ya maadui. Asema bi'azama mimma baina ahlihi waqi', kuliko jambo kubwa sana ambayo inayotokeza ndani ya wenyewe. Wenyewe ndiyo kitu kikubwa sana ya kuji. Kusema kweli, natoa mukhtasari ya kitu kwa sababu huyu bwana maelezo yake ni mazito na marefu na muono wake ni mbali mno. Na Allah subhanahu wa ta'ala, huyu shekhe laiti kama tutakaa tusome tangu utotoni mwake, tangu alipozaliwa kwake mpaka kufa kwake, ni aya, ni muujiza mkubwa sana huyu bwana. Na sisi tuna haja na mengi sana ya kuzungumza. Tuna mambo ambayo mazito huku, tuna haja ya kueleza na kuweka sawa kwa kadri ya uwezo wetu aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wadogo sana sisi, watu wadogo mno, hatunao hao maulama sasa, mayatima sisi sasa hivi. Wako wapi maulama wetu hapo karibu? Hatunayo. Wako maulama, si kwamba hawako, Allahu akbar, wako. Tunao maulama wazito wakubwa, lakini sasa wako mbali na sisi, pamoja na mawasiliano, lakini yote haya ikhtilafu na dhehebu mbalimbali na nini, laiti kama ilisimama kila moja na madhhabi yake na kila moja na mambo yake na nini, hakuna yale ya kumtaaddi madhhab huyu, kumponda Muislamu mwenzake, kutukanana, kukufishana, ende kuwa haikufika pale, ende kwa baada afadhali, lakini hawakutosheka na hayo. Ikhtilafu dhehebu mbalimbali na khilafu ndani ya dhehebu, ila anataka kumkifirisha mwenzake, ambaye yule kila mtu aliyokuwa ana msimamo wa kutafuta haki, wewe unataka kumchambulia. Sasa hili tatizo kubwa zaidi sasa. Walaiti al-amru waqafa inda hududi aljadal walmunadharat, laiti kama ilisimama hizi madhahibi ikawa wanajadiliana na kufanya munadhara, ipi iliyoko sahihi, ipi iliyoko sahihi, pakufuata ende kuwa pamoja na hayo, ende kuwa wanakaa pahali pamoja bila kukofishana, bila kugombana, ende kwa afadhali. Lakini sasa hivi tatizo kubwa sana ni haya maneno ambayo Ya maajabu ajabu haya. Maanake hakutosheka kwa yeye madhhabi yake, naendelea na vile alivyosomeshwa na ikawa ipo pale pale. Hapana, sasa anataka ukweli, anataka kuizima haki, anataka kuipoteza. Sasa hii ndio tatizo kubwa zaidi. Sasa walam yasil ila tafkiri, na haikufika mahala ya kukufurishana, wa istar al-ahkam at-ta'assufiyya aljaira, na kuwahukumu watu kwa njia ya taasuf na ujeuri, ala kathiri min almuslimin, kuwafanyia Waislamu wenzako. Laiti kama haikufika hivi enda kwa afadhali, lakini imefika pahala pabaya sasa hivi na ikafika mahala biikhrajihim min almilla, unawatoa wenzako kutokana katika milla ya Kiislam, hasa si Muislam, wa ta'diyatihim min libas alislam, na kuwavua nguo, maanake nguo ya Uislamu iliyokuwa inawastiri wewe unataka kuwavua, kutoa katika Uislamu. Hukutosheka na وقد لز الإباضية فيما لز إلى مضائق هذه الفتنة. Maibadhi wakabanwa katika fitna kwa sababu kuna arai, kuna fikra maibadhi hawakukubali, basi wakaanza kubanwa tangu dola mpaka raia mpaka watu wakabanwa, wakatiwa katika dhiq hadhihi alfitna, dhiq ya fitna hiyo, ala kurhin minhum, wao wenyewe maibadhi wanaona hili jambo hili hasa kusema kweli ni karaha kwetu. Kwa nini sisi tunapigania haki na tuko katika mstari ambayo kufuata Qur'an na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini sisi tukabanwa kiasi? Faqad kanu fi muqaddamati almustabshirin bitalai alwahdati alimaniya baina alumma, wao walikuwa mstari wa mbele ya kupenda umoja na kutoa bishara ya kheri na kufuata Qur'an na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kiimani kwamba wanataka umoja baina almuslimin, kati ya Waislamu. Ila ruhi al-akha التي كانت تسود الشباب المسلم على اختلاف فئاته. Wao wanapenda udugu na mashirikiano hii kutokea tangu kwa vijana vile, pamoja na ikhtilafu inayotokea, lakini wao wanapenda jambo la umoja. Lakini fama sha'iru illa wa ikfu ala ru'usihim wuqud hadhihi alfitna, kuja kutazama na magiwa ambayo moto juu ya vichwa vyao, moto ya fitna, moto wa fitna na kuwashiwa moto wa fitna, min at-tadlil wa tabdi' wa takfir, kutokana kwamba hao wapotovu na watu wa bid'a na hao kafiri, wa atibarihim daa idhalan fi jismi al-umma, wakafanywa kwamba wao ndio maradhi kubwa sana katika umma. Hawa ni maradhi hasa katika umma.
Yajib istisaluhu walau bibatr al-a'dha, hii ni wajib kuongoa yapo kukata kiungo lati usibat, ambayo ilikuwa inapata maradhi. Maradhi hawa watu maradhi hawa katika umma hawafai kabisa. Ya Rashid upa na maradhi ikifika kwenye mkono tolewa tu basi, haya yafaa hata kutolewa hao katwa ni mbali. Lati usibat bihi, ambayo ni msiba. Wama naqamu minhum illa yuminu billahi alaziz alhamid. Na kitu alicho ni sababu haya yote ni wao wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumpa sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala kama vile alivyotaka mwenyewe. Ndiyo hiyo kama utakavyoona huko mbele. Hii mukaddama tu. Na sababu ya chuki hii ambayo wanaijengewa na walipewa ila hii, lam yunqam minhum illa tanzihim al-Khaliq tabaraka wa taala, ni kosa walionayo hawa ni kwa sababu wanamtakasha Allah subhanahu wa ta'ala kama vile anavyotaka, wa tasdiqihim bima nazala fi kitabihi al-karim, na kuisadikisha na kuiamini kitu kilichoteremshwa ndani ya kitabu kitukufu, wama thabata min sunnati nabiyihi, na kitu kilichothibiti ya usahihi kutokana na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ndiyo kosa lao. Hawasemi kwa mdomo, lakini huku itaonekana. Yote haya wa kathiran ma taarradha talabatuhum fi bilad alislam ghairiha lianwa almudayaqat. Wanafunzi wakienda katika nchi nyingine kutafuta ilmu, wapi nchi hiyo, wakienda wakitoka vijana wa kiibadhi kwenda kutafuta ilmu pahali pengine, wanabana, wanatiwa dhiki sana, hawana raha. Nchi hii inshallah inajulikana. Siku zote sisi hatupendi mambo ya مع ملاحظة ما يكنونه لهم من الود ويضمرونه لهم من الصفاء والخير. Wao wanafunzi hawa maskini, watu hawa wanatoa mapenzi makubwa na mashirikiano makubwa kwa ndugu zao, na khilafu wanawapa kitu maanake safa wal khair, kitu kizuri na khairi. Hata balagha al-amr bi ba'dhi sufahai al-ahlam, mpaka ikafika mahala kwa watu wabaya wale wanafunzi wanavyokwenda kule, wanakwenda kwa akhlaq mzuri na tabia mzuri, na wanataka umoja na wanataka haki na wanataka nini, lakini ile sufaha al-ahlam, kuna wengine ambao hawana tabia mzuri. Annahum kanu yad'una at-talabata al-ibadiyya, walikuwa na wanaambia wale wanafunzi wa kiibadhi, wanaambia nini? Ila ilani shahadataini, asema inabidi nyie mtoe shahada.
Semeni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Sio inafahamika? Liyakunu fi idadi almuslimin, ili wakubaliwe katika Uislamu. Kanahum fi nadhari ulai, kama kwamba katika fikra yao hawa sufaha wal ahlam hawa min almulahada wal mushriki, kama ni mtu mulhid, maana yake aliyekuwa hana dini au mushriki kana. Wa amru yastad'a asaf kulli dhi lib, hii jambo ambalo linasikitisha sana kwa yoyote mwenye akili. Wa hasratan ala man kana lahu lib, na kweli ni hasara kwa mtu ambaye alikuwa na akili akasikia mambo kama haya. Kaifa yanzilu al-ibadhiyya ahli al-haqq wal-istiqama hadhihi al-manzila, vipi ibadhiyya wenye haki na wenye istiqama hasa anajulikana wakafikishwa mahala kama hapa, marusukhi fi din, pamoja na kutulia katika dini wa tauhid na tauhid wa safai masradihim fi al-aqida, na uzuri mahala wanapochota kwenye akida. Na kitu anajulikana baina al-khas wal am, anajulikana hasa ukiwa utafuatiliza utaona watu wazito, tutaona huko mbele inshallah. Min al-wara, kutokana na uchamungu fi din, wal khashyati min basi Allah, na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, unaogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama alladhi irtakabahu al-ibadhi, ni kitu gani hasa kuwafanyia chuki maibadhi? Kwa sababu gani? Nini tunataka kujua kitu gani, kwa nini wakafanya hivi? Martakabahu al-ibadhiyya, kitu wanachofanya maibadhi, hata yanzil bihim hadha al-hukm, mpaka wahukumiwa hukumu kama hii katika nchi hii na yanatoka nje. Wayamalu bihadhihi tariqa, na wanafanyiwa muamala hiyo. Kwa nini? Inhum ma tarad biulaika alladhina asdara fihim tilka alahkam arrahiba. Hii yote nini? Ni kwa sababu wana mambo matatu katika nadharia yao, katika fikira yao, hata kafanyia muamala kama hii. Hii sisi tunapitisha hii mambo kama haya na hadithi kama haya tunapitisha kwa mukhtasar, hatutaki kuyaeleza mengi, lakini ala annahum fi kulli qadiyatin minha akhadhu bihajz an-nusus al-Qur'aniyya, wao kosa lao ni kuwa wafuatiliaji sana katika Qur'ani na kuchukua nafsi zilizokuwa hazina shaka, wasunnati thabita an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kuchukua hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyothibiti haina shaka, na hasa kitu kilichokuwa watu wanaochukia katika nchi tongo maibadhi kwa jumla wanaochukia kutokana na mambo matatu. Maibadhi wanakuwa na mambo matatu, wa mambo matatu haya hawakubali. Ndio hii sababu hii. Ya kwanza kabisa inkar ru'yatullah subhanahu wa ta'ala. Ya kwanza kabisa wanakanusha maibadhi kuonekana Mwenyezi Mungu kwa jicho, na huku tutaona inshallah ushahidi ya upande huku na ushahidi upande huku. Wewe utatumia akili yako hivyo sahihi. Nyie bwana, kama hamtaki mnasema nyie kama mnasema kama hamuoni Mwenyezi Mungu kwa jicho, nyie bwana mizigo yote hiyo natuishwana.
Ni jambo la kwanza ambayo ndiyo somo letu inshallah tutakavyo. Ya pili, alqaul bi khalq alquran. Hai tulizungumzia kwa mukhtasar kwamba mimi nasema Quran makhluq. Hii bwana, nabidi muwe na shahada mbili upya. Ya tatu, i'tiqad taqlid alfusaq fi an-nar. Ya tatu, sema mtu kafa bila kutubu, hali ya kuwa katika maasi, ni fasik, ana dumu motoni kama wanavyodumu watu wengine. Hiyo na zote mambo matatu haya iko ushahidi iliyokuwa kamil kwamba ni sahihi wanasema. Lakini kutokana na mambo matatu haya ndio Waislamu nzi wao wanaochukia. Baada ya kukaa wakajadiliana vizuri kwa njia ya heshima na adabu na kuchukua ilmu kwao na nini, hapana, wanaotupia jambo kama. Sasa huyu kijana kaathirika na mwathiriko wa hawa wa kabla yake. Sasa sisi tunataka huyu kijana ikiwa mukhlis, moyo wake hasa ni moyo wa Kiislamu, tutaka kumweleza hoja walionayo hawa na hoja walionayo wao, halafu afikirie mtu ipi sahihi, inafaa hawa kuwatumbukiza mahala pa ukafira au haifai. Hawa hawana dasturi na ibadhi ya kuwatumbukiza wenzi wao katika ukafira hata siku moja. Katika mukaddama bila shaka mlisikia. Na kwa hivyo masuala kwa mambo matatu haya yanakuja mara kwa mara kwa maulama wetu, hata Sheikh Al-Khalili masuala mengi tu yanakuja kwake kuhusu habari ya haya haya, imetaraddad, kanda ikirudisha nyuma, ikienda mbele inarudisha tena, ikienda mbele. Sasa tusiwe na kupoteza wakati, sisi tutachukua kitu ya ufupi ili tupate kufahamika hili jambo. Hii dalili hasa ya ruya. Nini ni ruya? Ni kitu gani hasa hii ruya? Maana ya ruya umekhtalifiana, maana yake ruya kwa kuona kwa jicho, au ruya hata moyo inaona, au fikira inaona, au nini nini? Hii ruya ni kitu gani? Tunataka kumfahamisha huyu kijana ruya anayefahamu yeye ni moja tu ya kuona kwa jicho tu. Yeye katika muono wake labda hii ruya ni kuona tu kwa jicho basi, hakuna maana nyingine. Yafahamika? Lakini ruya inakuja kwa maani. Ruya na nadhar inakuja kwa maani, inategemea inakusudiwa nini. Sio ruya uipeleke mahala popote unapotaka wewe, au nadhar popote unapotaka wewe. Hapana. Lugha ya Kiarabu inahifadhika, watu wa mabingwa wa wataalamu wa lugha wameenzi lugha ya Kiarabu na wamehifadhi lugha ya Kiarabu. Hata lugha nyingine hivi hivi, uonaji inakuja kwa namna nyingi, hata kwa lugha nyingine. Wache lugha ya Kiarabu, lugha ya Kiarabu ni mama wa lugha kote duniani.
Hata lugha nyingine ukitazama ruya, kuona. Sheikh Rashid, nakuita mimi na jambo na kwambia akhi, na mambo kadha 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 kadha, unaonaje Sheikh? Ha? Unaonaje? Sena nakusudia uone kwa jicho. Ha? Sasa hii ruya inakuja kwa maani, na masala inakuja kwa maani. Sasa tuitazame Allah subhanahu wa ta'ala, tutafika pahali pake inshallah, tutafika pahali pake. Wujuhu yawmaidhin nadhira. Hii nadhar na ruya kama tulivyosema inakuja kwa maani mbalimbali. Kama imefika time. Walkhulasa anna ruya takunu basira wa ghairi basira. Ruya inaweza kuja kwa muono wa jicho na kuona kwa si kwa jicho. الرؤيا النظر بالعين والقلب. Nadhar unaweza kuona kwa jicho na una kuona kwa moyo. والبصيرة تكون بحاسة الأبصار المعهودة وهي العين. Basira, basar, kuona inaweza kuonaona kwa jicho inayojulikana, wa fima kanat fihi ain, na kitu ambacho si kwa jicho. وفسرها الإمام السالمي رحمه الله بقوله وهي اتصال شعاع الباصرة mpaka mwisho. وإلى هذا المعنى ذهب أكثر القائلين برؤية الله تعالى، سواء الذين أثبتوا رؤيته في الدنيا والآخرة أو الذين أثبتوها في الدنيا. Sasa hii kumwona kwa Mwenyezi Mungu, wanasema wengine wanithibitisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuonekana duniani na akhera. Wengine wanasema la, duniani hawezi kuonekana isipokuwa akhera tu. Hata katika mashairi ambayo iliyotokana kwao waliothibitisha hii ruya, waman qala fi dunya yarahu biainihi fadhalika zindiqun tagha wa tamarrada, nasema yeyote atakayesema kwamba Mwenyezi Mungu ataonekana duniani, basi huyu ni zindiq ambaye hana dini, huyu kavuka mpaka na akaleta mambo ya tamarrud. Walakin yarahu fil janani ibaduhu, lakini ataonekana katika pepo waja wake, kama jaa fil akhbar narwi musnada, kama ilivyokuja katika habari tunai nafahamika, wanasema hao. Waqala akhar, na wengine asema walillahi absarun tara llaha jaharatan, na Mwenyezi Mungu kaomba jicho, macho, maana yake utamuona hivi hivi wazi wazi. Fala dhimu yaghshaha wala hiya ta'sam.
Au anathibitisha nini? Kuonekana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tuje kwenye ikhtilaf al-umma, hii umma, ummat Muhammad, fi imkan ru'yati llahi wa wuqiha, inamkinika kuonekana kwa Mwenyezi Mungu na wapi itakuwa. Wanathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu ataonekana kama akida huyu kijana kwamba kathibitisha Mwenyezi Mungu ataonekana kwa jicho na wapi itakuwa. اشتد النزاع بين طوائف الأمة في إمكان رؤيته تعالى. Pana ugomvi mkubwa kati ya umma kwamba inawezekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonekana kwa jicho wa uqia, na pahala itakuwa wapi. فذهبت الطوائف المنتسبة إلى السنة من السلفية والأشعرية والماتريدية والظاهرية وغيرهم أنها ممكنة في الدنيا والآخرة. Hii taifa ambaye anajinasibisha kwamba ahli sunna min as-salafia, kutokana hii salafia wal ash'ariyya na al-ash'ariyya wal maturidiyya maturidiyya vile vile wadh-dhahiriyya na dhahiriyya wa ghairihim na wengine, ila annaha mumkina fi dunya wal akhirah, inamkinika kuonekana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hii duniani na akhira, inamkinika. Qala anna jumhuram, isipokuwa wingi wao yathbit uquha fi al-akhirah la fi dunya, lakini wingi wao wamethibitisha kwamba Mwenyezi Mungu ataonekana akhira tu, duniani. Hii ikhtilaf bainahum, sio maibadhi hawamo wao makhtilifiana, nafahamika vizuri.
Naam.
وذهبت طائفة إلى أنها واقعة في الدنيا والآخرة، na taifa nyingine walifahamu wao kwamba inayomkinika kuonekana duniani na akhira. Wahum mukhtalifuna kadhalik, na wao mukhtalifiana. Utakuta ikhtilafi nyingi swala hal hiya khasatun fi dunya bi rasulillah, duniani ikiwa utaonekana ni kwa mtume tu peke yake, au hiya ammatun lahu lilmu'minin, au yanawezekana kuonekana kwa jicho kwa Mwenyezi Mungu kwa mtume na watu wengine. Sio inafahamika Sheikh? Pia utakuta ikhtilafu nyingi, wamepambana wao wenyewe na nini katika hili suala, utakuta ikhtilafu nyingi. Tuwe makini katika kusikiliza hili swala. Fa aktharuhum ala annaha khassatun bihi, wingi wao wanasema kwamba inahusika kuonekana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume tu. Wa huwa qaul al-Ash'ari, na hii ni kauli ya al-Ash'ari wa ghalib atba'ihi, ni aghlab katika wafasi wake. Naqalahu anhum al-Hafidh ibn Hajar, al-Hafidh ibn Hajar ndiye kanukulu hii. Ukitaka kutizama masala hii tazama Fath al-Bari juzu ya 8 sahifa 608 الطبعة السلفية, au ukitazama namba hii nenda kaitazama utakuta hii ikhtilafu. Wabihi qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi kasema hivi, walam yaqul biwuqi'iha lighairi sallallahu alayhi wasallam fi dunya, lakini Imam an-Nawawi asema Haikuthibiti kwamba kwa mtu mwingine isipokuwa Mtume tu sallallahu alaihi wasallam fi dunia, illa ghalat sufia, isipokuwa hawa watu wa sufia. Wa dhahir kalam al-Alusi, dhahir ya maneno ya Imam al-Alusi yadullu ala junuhihi ilayhi, ndiyo kamili hapa. Waqad qala hatta ajaza lahu al-kayfiyya ta'ala fi dhalik, mpaka kajuzisha kwamba kaifia shikl nafahamika, ajaza al-kayfiyya. Wa nasu kalamihi أن الكمال بن الهمام سئل عما رواه الدارقطني وغيره عن أنس من قوله صلى الله عليه وسلم رأيت ربي في أحسن صورة. Walipata hadithi hii kwamba Mtume akasema raaitu rabbi fi ahsani sura, nimeona Mola wangu na sura nzuri. Binaan ala hamli ru'ya ala ru'ya fi al-yaqdha, ukijenga hii ru'ya juu ya ru'ya katika al-yaqdha, maana yake uko macho, maana yake ru'ya wakati mwingine yuko ndani ya usingizi na wengine katika inshallah. Hizi akwali hizi haziko kwenye maibadhi kwanza, maibadhi bado tutaweka upande wanasema nini. وهو التجلي الصوري الشائع عند الصوفية وواتوا الصوفي وهم عند تجلى الله تعالى على الشجرة لموسى, kwamba kajitokeza Mwenyezi Mungu kwenye mti hapa wakati anaposema Nabii Musa na Mola wake. Watajallihi jalla wa ala lilkhalqi yawma yukshafu an saq, na atajitokeza Allah subhanahu wa ta'ala yawma yukshafu an saq, siku ya mahisabu, siku ya Kiyama. وهو سبحانه وتعالى وإن تجلى بالصورة لكنه غير متقيد بها والله من ورائهم محيط. والرؤيا التي طلبها موسى عليه السلام غير هذه الرؤيا. Wengine wakhtalifiana, sema Nabii Musa alipoomba kumwona Allah subhanahu wa ta'ala sio ruya kama hii, ni aina nyingine. Ikhtilafu hizi nafahamika. وذكر بعضهم أن موسى كان يرى الله تعالى, wanasema baadhi yao kwamba Nabii Musa alikuwa anamuona Mola wake subhanahu wa ta'ala, illa annahu lam ya'lam anna ma raahu huwa huwa, lakini hakujua Nabii Musa kama ni hivi kumuona kwa Mwenyezi Mungu. Sheikh Rashid upo? Na katika riwayati zingine ya qaum hizi riwayati nyingine mimi nashindwa hata kuzitaja hizi ikhtilafati kubwa ambayo walikuwa nakhtalifiana mahala walipofika mimi siwezi kuzitaja kwa sababu sipendi yale mambo ya fitna fitna, lakini tutafika mahala mazungumzo yetu na munakasha yetu mahala palipokuwa na usalama ya kuingia akilini. Ni munakasha ni mengi sana, ni mengi sana haya, mimi siwezi kuzitaja kusema kweli, maana yake yanatisha.
Ishafahamika, yanatisha. Lakini tufunge darsa yetu leo ili kesho Mwenyezi Mungu akitufikisha tutoe dalili ya ndugu zetu wengine wanaithibitisha hiyo ruya na ushahidi wao. Halafu tutasoma upande huku, huu ushahidi inavunjwa kwa njia kadhaa kadhaa kadhaa. Hapa ndipo kidogo tunaweza tukazungumza hili swala, lakini mingine shekhe siwezi kuzungumza, yanatisha. Shekhe, inafahamika vizuri? Naam. Kabla ya kufunga darasa yetu, je, una swali Sheikh Abdullah ambayo moja?
Maswali hapo, lakini naona kiangalia muda umeshafika. Kwa leo nafikia kesho ya sababu mimi nitaka kutoa ni fikra nilikuwa nataka nitoe kwamba sasa dua.
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك يا رب العالمين. اللهم يا الله يا الله قوي وحدتنا واجعل محبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب ومن حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.